Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Harmonize na pia vile vile inamuhusu KAJALA. Umeona bwana, hii issue inamuhusu Harmonize na pia vile vile inamuhusu KAJALA Masanja. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana tokea Harmonize alipoamua kutoa nyimbo zile tatu kwa siku moja. Jamaa aliachia triple release ya track tatu ndani ya siku moja. Aliachia ngoma inaitwa Tena, aliachia ambayo hii Tena ilikuwa very soft, haina controversy yoyote, lakini akaachia ngoma mbili ambazo zilikuwa ziko very controversial, yani zilikuwa zina mambo fulani hivi watu wakaanza kujadili sana huko mitandaoni kwamba huyu mshikaji hapa alikuwa anamaanisha nini, mbona kama vile hii nyimbo ilikuwa amelenga dongo kwenda kwa watu fulani na nini na vitu vingine kama hivyo. Ngoma kama vile Hawaniwezi ilikuwa inaonekana kabisa kwamba imemlenga Alikiba na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ngoma ya DRX hii ndio ikaleta controversy to the maximum, yani controversy zilikuwa off the chain, out of this world, yani wabongo wazungu wanasema hivyo. So hii ngoma ya DRX bwana, watu ndo wakaanza kujua kwamba hii ngoma ilikuwa inamhusu KAJALA, mpenzi wa zamani wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize alizungumza vitu vingi sana, aliviexpose vitu vingi sana kumhusu KAJALA, na hususan sana sana Harmonize alibezi kwenye upande wa kwamba kwa nini katika reality TV show yao ile ambayo inaruka kwenye chaneli ya Zamaradi, kwa nini hawajazungumza mazuri yake, wamekuwa wakiexpose mabaya yake. Hicho ndio kitu ambacho kimemfanya Harmonize ajisikie vibaya na amue kumletea ngori KAJALA kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? So mchongo ulianzia hapo. Yaani hapo ndipo balaa lilipoanza kati ya Harmonize na KAJALA, kwamba Harmonize kumbe alimind ile issue ya wao kumzungumzia vibaya katika ile reality TV show yao ambayo inaitwa Behind the Gram kama sikosei. Sasa basi Harmonize ndo akaja kujibu kupitia ile ngoma ya DRX, lakini ile ngoma akasema kwamba ameiandika ndani, yani ameimba kwa dakika 45 na wala hajaandika vitu vingi. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo vilitakiwa viwemo kwenye DRX ile ngoma akaamua kuvidondosha kupitia Insta story yake. Akazungumza mengi sana na akasema pia hata yale aliyozungumza ni madogo, yani ni machache, siku akilewa atazungumza mengine mengi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo Harmonize alivyofanya. Sasa baada ya Harmonize kusema hayo yote, mambo mengi sana amesha expose na tumeshazungumzia sana hapa Trend TV tokea zile ngoma zilivyotoka, tumepiga mjadala mzito sana. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu, basi obviously utakuwa unajua kabisa kwamba ni nini ambacho hapa nazungumzia. Lakini kama ulimiss, nataka nikuelezee issue ambayo leo nataka tuizungumzie ni suala la Harmonize kuexpose kwamba KAJALA ile range ambayo alimpa, bwana Harmonize amekuja kuweka uwazi kwamba ile range kumbe KAJALA ameenda kuvunja na kupewa gari nyingine. Kuvunja, kwa watu ambao labda hawajui biashara za magari zinavyoenda, ukisikia kwamba mtu amevunja, it means kwamba amepeleka gari yenye thamani kubwa. Ukiambiwa kwamba umevunja, manake umeenda umepeleka gari ya thamani kubwa, ukapewa gari ya thamani ndogo kidogo na hela. Elewa? Yaani unaenda unapeleka range ya milioni kama 80 au vipi bwana? Unapewa Harrier ya milioni 20 na alafu unapewa labda na milioni 30 au 50 juu. Umeona? Hivyo ndivyo biashara zinavyoenda za kuvunja. Kutokana na nini mtu anafanya hivyo? Anashindwa au anakwama kwenye suala la maintenance. Yaani ukishakwama bwana, mchongo wa Range Rover mzee, ukishaambiwa Range Rover taa moja ukivunja, ukipasua ni gharama yake ni kiasi fulani, unaona bwana sio poa. Bushi zikifa gharama yake ni kitu fulani, au maybe hata service au kioo kikipasuka au kitu gani chochote kile cha Range, kwa sababu lazima itakuwa ni expensive, kwa sababu hii ni gari za watu fulani. Basi obviously ukishaona kwamba okay, huu muziki si uwezi, unaenda unavunja. So hicho ndio kitu ambacho hapa Harmonize amesema kwamba KAJALA alivunja ile gari na akapewa gari nyingine ya Toyota. Umeona eh? Toyota ndio hizi gari zetu mwanangu wa ST, Crown nini, Harrier, hizo ndo Toyota zenyewe sasa. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize aliexpose na aliandika hivyo kupitia Insta story yake, akasema kwamba huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm a good guy, you know that. Umeona? Akaendelea kusema kwamba I'm even getting more money better than before. Lia saga meno, omba msamaha unaweza kufikiriwa, ila njia unayotumia hutoboi ukichanganya na umri, wacha tuone.
Siongei tena. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize aliandika kupitia Insta story yake kuhusiana na hiyo mchongo huo wa Range ile ambayo alimpa, Range ambayo aliandika jina la KAJALA kabisa, na hata KAJALA mwenyewe akapiga simu TRA kwa mujibu wa Harmonize alivyosema, wakamwambia kwamba hiyo kadi of course ni real na hilo jina ni la kwako, which means kwamba hiyo gari ni ya kwako, na hata walivyoachana Harmonize alimwachia ile gari. Sasa ndio hiyo imevunjwa kwa mujibu wake mwenyewe. Sasa Harmonize hapa ameongea kitu ambacho KAJALA nadhani atakuwa amekinoti kwamba kama issue ya service ilimshinda angempigia yeye, angemsaidia. Umeona? Sasa hapa ndipo KAJALA amekuja kufanya kama hii, naona amefanya kama utani hivi, maana baada tu ya Harmonize kufanya hivi, KAJALA akaruka kupitia Insta story yake akaandika pale, akaposti saa, ambapo hii saa bwana ni saa ya gharama, ni kama Rolex fulani hivi, lakini ina rangi fulani hivi very unique. Umeona? Ina rangi fulani hivi za kinyonga. Watoto wa kiume rangi kama hizi waga hatuzijui, lakini watoto wa kike nadhani wakiangalia watajua hii ni rangi gani. Yaani ni purple, mimi naona kama ni purple. Lakini watoto wa kike wanaweza kukutajia hizi rangi zote ambazo zinaonekana katika hii saa. Ni mixer mixer mzee, siwezi hata kuzitaja, sizijui. Naona purple mimi. Lakini hii saa ndo saa ambayo ameiposti KAJALA, na katika hii saa KAJALA akawa ameandika pale kwamba "I want this please boss. I want this please boss." Harmonize kule alisema kwamba kama ana shida yoyote yeye ataimaliza japokuwa ameachana. Sasa KAJALA ameposti saa akaandika anaitaka hii tafadhali boss. I want this please boss. Which means kwamba kama Harmonize alichosema kweli alikuwa yuko real, it means kwamba basi ainunue hii saa ampelekee, kwa sababu amesema kwamba hata kama ameachana anaweza akawa anamsaidia vitu vidogo vidogo anavyovitaka kama hivi, kama vile na maana amemlaumu kwenye issue ya Range kuvunja, angesema yeye angekuwa anamlipia service na vitu vingine kama hivi, ili mradi tu asirudi kwenye Toyota. So KAJALA ametumia hiyo fursa, nadhani ilikuwa ni kama joke, lakini still ni kitu ambacho nimeona bora ni ripoti ujue kwamba nini kimetokea. Sasa hapa pia kuna page tofauti tofauti pia zimeripoti vile vile kuhusiana na hii issue ambayo KAJALA ameposti kupitia Insta story yake. Hapa kuna page imeandika kwamba kwa hiyo kaka Rajabu kitu alichoshindwa kukiacha kwako shemeji ni kizungu tu. Ameandika hivyo. Umeona bwana. So hapo walikuwa watu nadhani kuna watu hapa wamekuja wamecomment kuhusiana na mchongo wa KAJALA bwana kumwambia kwamba Harmonize amnunulie saa na nini na vitu vingine kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zimetrend sana sasa hivi huko mitandaoni, ukipita unaweza kukutana nayo. Kwa watu ambao wanajua kuchimbua chimbua mambo, basi unaweza obviously kukutana na hilo swala la KAJALA alilofanya kama vile ni feedback au replay, kwa sababu KAJALA amekuwa akijibu kila kitu ambacho Harmonize akiwa anafanya. Kwa mfano kama kipindi kile alivyoachia tu zile ngoma akaanza kumexpose na vitu vingine kuhusiana na baba yake na nini, misaada ambayo amewasaidia, wakareact chapu yeye na Paula wakaposti wakiwa wanacheka. Ina maana kwamba walimjibu Harmonize alivyoona vile akawajibu tena, alafu akaongezea na hayo madongo mengine ya Range, ndio hii hapa ikapostiwa sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ilikuwa ni kama vile direct feedback kwenda kwa Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa sasa hivi. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hizi songo mbingo ndombolo ambazo zinaendelea kati ya mtu na DX wake, yani mtu na mpenzi wake wa zamani? Lakini kwa watu ambao wanajua, wanafuatilia game, wanajua showbiz the way inavyokwenda, basi obviously watakuwa wanajua kabisa kwamba Harmonize hapa anatumia hii nafasi kwa ajili ya kupushi kazi zake ambazo amezitoa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.